Channel of Favorite Girl Lily of all time. Asanteni sana kwa ambao mnaendelea kufuatilia our YouTube channel and kama wewe ni mara yako ya kwanza kusubscribe. Hi guys, welcome back to my channel of Favorite Girl Lily of all time. Asanteni sana kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia our YouTube channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kupitia hii channel, my name is Lilian Lema, I'm the host of this show. Inaitwa Lily Show. Huku tunaongelea vitu tofauti tofauti including mahusiano, tunaongelea kuhusu mambo ya vijana, tunaongelea mapishi, tunaongelea mambo tofauti tofauti, afya ya uzazi wa mtoto wa kike including na wanaume pia. Karibu sana, usiondoke bila kusubscribe because I know you're going to love it. I know. So guys, let me jump to the topic of today. So leo tunaenda kuongelea kuhusu vaginal dryness. Vaginal dryness ni kile kitendo cha kuwa na vagina ambayo iko kavu. Unaweza kuwa labda kwenye tendo lakini vagina yako iko kavu au haupati ile wetness ya kila siku, your vagina is just dry like that, you see. So kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinasababisha vaginal dryness. Kitu cha kwanza ambacho kinasababisha vaginal dryness au ukavu katika uke ni vyakula tunayokula. Vyakula mara nyingi wanasemaga we are what we eat. Kila ambacho unakikula ndio ambacho kinachoenda kutokea kwenye mwili wako. Yaani chochote ambacho unakiingiza, what you take is what comes out. Kwa hiyo ukiwa unakula sana vitu vyenye sukari sukari kama chocolate, sodas, hizi wanasemaga junk foods kama chips, crisps, vitu kama hivyo junks vinasababisha sana vaginal dryness, especially sana vitu vyenye sukari. Kwa hiyo ukijiona kwamba kwa nini mimi jamani ni mkavu sana down here, angalia vitu tunavyokula kwa sababu we are what we eat. Kitu kingine ambacho kinasababisha vaginal dryness ni stress. Ukiwa na stress za hapa na pale zinaenda ku affect your hormones. Kama mtoto wa kike tunakuwa na hormones nyingi sana, kwa hiyo unakuta zile stress zinakuwa zina stress pia hata your inner body. So when your inner body does not work well, isipofanya kazi vizuri, means hata nje utaona kabisa kuna effects. Ndio maana kuna wengine kama wakiwa na stress wanapata vichunusi, wakiwa na stress wanapauka, wakiwa na stress wanakuwa hawako sawa, wanakonda, wanapungua. So zile hormones zinakuwa zina react. So kama unajiona ukijiangalia down there there's something like there's a dryness, angalia sana mwili wako wewe una stress, jiulize hizo stress ni za nini, kwa inabidi uzipunguze. Kitu kingine wanasema hormone imbalances katika mwili pia zinasababisha vaginal dryness. Kitu kingine ambacho kinasababisha vaginal dryness ni kama mtu ametoka anafanya breastfeeding, mzazi akiwa ananyonyesha, mara nyingi anakuwa na vaginal dryness kama ukiwa mzazi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, usishtuke sana unasema mimi jamani nimetoka kujifungua, sitotoka hapo nimetoka kujifungua najiona tu mkavu mkavu huku chini, sielewi nifanye nini. Usishangae, hiyo ni kawaida kwa mzazi. Another thing ni watu ambao labda they are pregnant, unakuta hapati ule ute mweupe, anapata ule ute kama wa infection. Wanasema ukiwa pregnant immunity zako za mwili, kinga zako za mwili zinakuwa very low, yani ziko chini. Kwa hiyo unakuwa upati ule wetness ambayo kama ile inaovutika, ukifanya hivi inavutika, unakuwa unapata ule kama wa infections. So ukijiona uko hivyo pia usishtuke sana, ila angalia sana vitu tunavyokula ili uendelee kuongeza the wetness down there, kwa sababu ukiwa pregnant doesn't mean that you don't have sex. No, it does not like that. It's not like that. Labda kama ukiwa kama haujisikii, kwa sababu kuna wengine wakiwa pregnant they don't feel like doing it, hawafanyagi kabisa mapenzi mpaka wanapojifungua. So it's normal pia, it's depend na wewe mwili wako unataka nini. Kwa hiyo inabidi usikilize na uelewe. So leo vitu ambavyo tunaenda kuongelea kwa ajili ya kuongeza vaginal wetness, nitaongelea upande wa vyakula, sitaongelea sana upande wa vitu vingine. Kitu cha kwanza kuhusu chakula, vyakula ambavyo unatakiwa ule, unatakiwa utumie bamia kwa wingi. Bamia kwa wingi, mimi nimewahi kutumia bamia kwa njia hii. Unachukua bamia zako, unazikata vipande vidogo vidogo, and then unatia kwenye maji, unafunika labda kwenye jagi la lita 1, unaweka kwenye friji. Labda ukitengeneza leo unaacha ndani ya masaa 12 au 24, unahifadhi kwenye fridge. Ikishakaa pale unaiacha, and then kesho yake unaanza kunywa. Kwa hiyo yale maji ya lita 1 utahakikisha siku hiyo ya kesho yake unamaliza. Ndani ya siku 7 unakuwa unafanya hivyo, unakunywa yale maji. Kama mtu una ile kitu ya kinyaa inaweza ikakuchefua pia, kwa sababu inakuwa kama una ute, yale maji yanakuwa kama yana ute ambao kuna some of my friends niliwa advise kutumia hiyo wakashindwa sababu ya yale maji yalivyo, afu pia kama umeacha anakuwa kama yana harufu fulani. Kwa kama ukiwa unakunywa inabidi muda mwingine ujifanye hivi mdomo kama una kinyaa, lakini kama uko kama sisi hapa we want a healthy body, kwa hiyo unakunywa tu kwa sababu unajua effects za, I mean, there's a positive effects about it.
Chakula kingine ambacho unatakiwa ule ni mabiringanya, uyaunge sana kwenye mboga zako. Hakikisha kila unapokula mboga unaunga na biringanya zako, naongeza sana wetness ya vagina. Chakula kingine unatakiwa ule ni maji ya kutosha. Maji sio chakula, right? Huwa unakunywa maji ya kutosha kwa siku, unaweza kunywa hata lita 2, lita 3, wana advice hivyo, inasaidia sana katika kuongeza vaginal wetness. Kitu kingine unatakiwa utumie karafuu. Karafuu unazichemsha kwenye maji unakunywa kila siku, inasaidia sana kwenye kuongeza vaginal wetness. Kitu kingine ni mayai ya kuchemsha. Mayai ya kuchemsha unakula kila siku asubuhi, labda yai moja, inasaidia sana kwenye kusaidia mwili wako kuongeza vaginal wetness. Kingine ni matunda pamoja na mboga mboga. Usiache kula mboga kila siku, mtoto wa kike unatakiwa ule mboga. Kuna this sister of mine nilikuwa nafanya naye kazi, alishawahi kunipaga mfano akasema ni China, mtoto wa kike lazima ule mboga kwenye chakula chochote. Nikasema hey, kumbe. From there nikajifunza kwamba mboga ni nzuri sana kwa mwili wa mwanamke. Nasema ni lazima, yani it's not kitu cha it's not option. It's not an option. Yani it's something that you need to do it. Unatakiwa utumie sana mboga za majani za kutosha. Kula mboga za majani, mtoto wa kike. Kila chakula chako kisikose mboga za majani. Sawa. Kitu kingine ambacho unatakiwa utumie kwa wingi, kuna kitu nilikuwa nimefikiria hapa na shangaa kimenitoka kichwani. Oh my God. What was it? Unatakiwa utumie nini? Nimesahau. Matunda nimesema, matunda. Nimesahau point moja. I don't know how. But yes, kwa hiyo hivyo vitu ambavyo nimevielezea hapo ni vitu ambavyo unatakiwa uvitumie sana kwenye vyakula vyako kila siku. Punguza vitu vyenye sukari, ma chocolate, sijui ma junk food, achana na hivyo vitu. Kwa hivyo vitu vinasababisha sana vaginal dryness. Unajikuta unaenda kwenye tendo unachubuka kwa sababu you're not wet down there. You know, ile wax is not there, the wet ass pussy. Kwa hiyo inabidi utumie sana vyakula ambavyo vinakuongeza. Ehe, nimekumbuka point. Ni ndizi Bukoba. Ndizi Bukoba ni nzuri sana, unatakiwa uifanye katika diet yako kwa wiki hata ule mara moja au mara mbili. Ni nzuri sana katika kuongeza vaginal wetness. You don't have to stop. Yaani kula, pika, zipike. Usizipike sasa na ma spices nyingi, ziunge tu hivi Kiswahili, najua ziunge Kiswahili. Na nimeona kwa watu ambao nawashauri sana kutumia hivi vitu, wametumia and then wameonyesha positive effects about them. Yaani zinaleta faida sana, trust me. Ukifuata hivi vitu vyote nilivyovimention hapa vyakula, ukifuata ndani ya wiki moja tu utaanza kuona matunda yako. Yaani utaanza kuona, hey, yaani unaenda kwenye mechi unasema, aha, naenda kulowesha vitu vya watu. Ndio maana tunaizaga kwa nini watoto wa Bukoba kwenye vitanda vyao wanatandikaga kwanza vitu vya plastic chini kabla ya mashuka. You know why? You know why now, right? Yes. Kwa hiyo usipitwe, my sisters, my sisters out there, usipitwe na haya yote. Sawa? Fanya kutumia vitu natural, tumia vitu organic. Achaneni na hivi vitu mnavyotumia tumia vya ajabu. Pia vaginal dryness zinasababishwa na mafuta tunayotumia. You don't have to apply any oil down here. Labda mafuta ya coconut oil ambayo they organic, make sure they organic. Mafuta labda ya olive, vitu ambavyo ni organic. Achana na ma spray sijui manini mnaopaka huko chini. They know it's not allowed to be like that. So achana kutumia na vitu ambavyo they are what they have chemical. I mean chemical down there. It's not good for your health. So kwa leo tumeangalia part ya vyakula. So the other day tutakuja kuongelea part nyingine, vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye for your vaginal wetness. We want everybody to enjoy. Yani we want everybody to enjoy their sexual activities. So unaenda kwenye sexual activity unaanza kujifikiria, je, leo nitaenda kuumia, leo nitaenda kuchubuka or something like that. No, we don't want it to be like that. We want kila mtu aenjoy. Unajua kile kitu kiliumbwa, yani kilitengenezwa kila mtu akienjoy, you know what? Ukipata mtu ambaye anakuelezea namna gani anaenjoy hilo tendo, utasikia raha, utasema oh my God, oh my God. So usiwe yule wa kufikiria kusema tu oh my God, no. You need to enjoy it. Tena upate na mtu ambaye anajua kukuandaa vizuri, kwa sababu haya yote mpaka pia uandaliwe, sababu hiyo vaginal wetness doesn't come like that. Lazima pia uandaliwe chini vizuri, utengenezwe. Sawa. Thank you so much for watching this video. Tukutane tena next time. Mimi your favorite host. Tukutane next time. Ni mimi Lilian Lema all time. Thank you for watching.